Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure. Yes, hapa tuko karibia na viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa leo mechi Yanga dhidi ya Medeama, mechi ambayo Yanga inamuonyesha taswira ya kwenda hatua ya robo finali endapo leo atapata ushindi. Hapa tuko na mwalimu Yanga bwana, tunaenda kupiga story vile ambavyo yeye mechi anaiona, kikosi ambacho kitachocheza, burudani mbalimbali siku ya leo, na isitoshe leo ni GSM Day ambapo leo bosi mwenyewe amechukua tiketi 45,000 kwa ajili ya wanayanga kwenda kupata furaha pale ambapo atavaa uzi wa GSM kama vile ambavyo amevaa mwalimu Yanga. Mambo vipi?
Salama ndugu yangu, unaendeleaje?
Shwari kabisa, sisi tunashukuru Mungu. Vipi wewe?
Mimi kwa kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo ni siku ya Jumatano, Jumatano takatifu zaidi na Jumatano ya GSM Day. Yaani leo ni kama birthday ya GSM ndo leo mwanangu. Leo tumekuja kusherekea kwa GSM leo tunasema anaweka DNA kati ya wananchi wa Afrika Mashariki na Yanga. Yaani leo kichinjio chako Benjamin Mkapa ni jezi. Yaani leo ukiwa na leo ndo mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africa ndio watajua thamani ya jezi yao ambao wanatoaga fedha kununua. Leo wanaenda kuona ile tangible, yani wanagusana, yani jezi yao hii. Sio wewe ukaona unavaa unapendeza. Acha hiyo tu. Thamani yake nyingine ndio leo pale Benjamin Mkapa. Yaani kama una jezi maana yake pale unaweza kaona kama kituo cha polisi. Sasa hiyo tunaita DNA, yani Ghalib anaanza kuamua kufanya vitu ambavyo nasema ni vitu vigumu kufanya vitu vile rahisi. Leo toka hapa nenda kauliza wauza jezi wale. Kariakoo sehemu zingine atakwambia jinsi gani jezi zilivyonunuliwa kwa wingi zaidi kuliko kipindi chochote. Sasa hiyo ndio inaita katika biashara, ni inaitwa strategic marketing. Yaani lazima ufanye mkakati wa kibiashara. Ghalib anaingia katika rekodi mwaka 2023 katika ardhi ya Tanzania. Yaani watu ambao wamelipia mashabiki kuingia bure, kutoa fedha zao kwa bure. Yaani kumwacha Dr. Mama Samia Suluhu Hassan alivyonunua national team tulivyoingia bure. Wa pili ni Ghalib. Yaani unavyowapanga watu wakubwa wawili katika nchi waliofanya mambo mabaya mazito katika ardhi ya Tanzania. Unamwacha wa kwanza Dr. Mama Samia, wa pili ni Ghalib. Utajiri wake unaonekana hadharani. Yaani tangible, unagusa hivi utajiri wake. Yaani kila mtu anauona kwa macho, yani unamwingia utajiri wa Ghalib kwa kawaida hivi. Nenda Ocean Road, nyinyi mlikuwa Ocean Road. Vifaa tiba vya kina mama na watu wajawazito, ametoa mifedha mingi ambayo haihesabiki. Amenunua hivyo vifaa kwa wale watu wamepona. Leo wananchi wanaguswa katika aina nyingine ya utajiri wa Ghalib. Matajiri wengine wengine ni wa mchongo mchongo, kazi yao ni Instagram kulalamika na kuponda, ndio kazi zao tu. Lakini Ghalib haiko Instagram, haiko FB, lakini vitu ambavyo anavifanya vinaenda kuwagusa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania na nchi kwa ujumla. Sasa leo tukisema timu wananchi Yanga African, kwa maana yake kama ni Yanga kweli na kama wananchi kweli, maana yake lazima utakuwa na jezi ya Yanga. Kwa leo unaenda kushuhudia mechi live, fainali ya CAF leo inachezwa. Yaani Medeama na Yanga ni fainali kwa sababu wote ni mabingwa wa klabu bingwa. Yaani sio washindi wa pili katika nchi zao, ni mabingwa wa klabu bingwa, mabingwa wa ligi za kwao wanacheza klabu bingwa barani Afrika. Yaani tafsiri ya klabu bingwa ndio leo. Yaani Yanga na Medeama wanacheza. Alafu tajiri ameamua, amechafukwa, amesema njooni Benjamin Mkapa bure. Na leo ikimpendeza leo. Yaani ukikaa vizuri vizuri au ukikaa vibaya vibaya, unaweza ukashangaa kila mshabiki anapewa milioni moja moja. Sasa na Ghalib nini wewe? Yaani Ghalib anaonyesha thamani. Yaani thamani hiyo ya Ghalib ndio maana nikasemaga katika hii Afrika hakuna tajiri mwenye kumzidi Ghalib, kwa sababu utajiri wake unagusika, yani unaonekana. Sio kuna makaratasi, yani unaelewa sijui, yani sijui Forbes amesema, sijui nani amesema huu utajiri. Hapana. Yaani utajiri uonekane kwa, yani pale nyumbani kwa kuna tajiri. Unamjua kama huyo tajiri?
Lazima uone vipi.
Vitu ambavyo anavyofanya unasema huyu ni tajiri.
Tajiri wa uandiko ni makaratasi, mdogo wangu. Utajiri wa mtu kwa vitu ambavyo amevifanya, unasema huyu ni tajiri. Leo mashabiki hapa malipiwa hapa 45,000 katoa katika kipande chake cha fedha kawalipia mashabiki bure. Ocean Road ametoa mafedha kuwalipia vifaa tiba na vya kina mama bure. Unapimaje utajiri wa mtu zaidi ya vitu ambavyo anavitenda? Kikosi cha Yanga kwa jinsi kilivyo, kwa uwekezaji ambao katika transfer market unaambiwa kosti ya Yanga ni bilioni 2.3. Paundi bilioni 2.3, mdogo wangu. Wao Yesu Uingereza, yani paundi bilioni 2.3. Yani paundi bilioni 2.3. Yani chukua kikosi cha Arsenal paundi bilioni 1.1, chukua kikosi cha Manchester City bilioni 1.2, ukizijumlisha unapata bilioni 2.3, ndio thamani ya kikosi cha Yanga. Ni gari wameweka mafedha yake.
Mwalimu Yanga anakusikiliza na kutazama hapa.
Kwani mimi ni fedha za Ghalib. Yaani sio mimi. Sasa haya tuambie, watu wanaenda pale Benjamin Mkapa, haya umelipa kiingilio? Nani amelipa hizo fedha? Nyie waandishi pale kule basi yake kaka, mmekula mpaka mmevimbiwa mkafika hatua mnabeba wali kwenye mashati hivi mnakimbia nao. Kuna mtu amefanya katika nchi zaidi ya Ghalib? Utajiri wake unataka sasa unaenda watu waone makaratasi tu ala kaka. Ghalib anatenda. Yaani akizungumza anatenda. Ndio binadamu ambao nimemshuhudia kwa macho. Kitu anachokizungumza anakitenda. Wengine washakuadia bilioni 20, umeona hata umeshasikia wapi? Zaidi una makaratasi. Usasa leo ni benki gani imesema wameweka bilioni 20? Sisi hatutaki utajiri huo, tunataka utajiri ambao unaona kwa macho. Ndio sifa ya tajiri unavyoambiwa sio Bill Gates tajiri. Kwa macho unashuhudia utajiri wake kwa macho, anasaidia watu kutanga wapi kwa macho. Hatuwezi kusema tajiri wa makaratasi. Tajiri anauza viberiti umeona wapi wewe?
Mbona kama unatupa dongo?
Ah, sitopi dongo. Wewe ushaona wapi tajiri anauza viberiti wapi duniani? Bill Gates anauza software. Sio? Si ndio? Sio kama Bill Gates. Tengeneza amegundua kompyuta software wanauza, sio? Kaulize magari gani katika nchi hii mafuso masamtela makubwa makubwa inachukua bidhaa hapa napeleka huko, ni magari ya nani? Huyo muuza vibeti mwenyewe magari yake ambayo kupeleka huko ni Ghalib brother. Lori moja shilingi ngapi? Yaani wewe lori moja shilingi ngapi unajua wewe? Nenda pale ukaulize tu kile kichwa tu. No, ile bodi tu shilingi ngapi? Kama zaidi ya milioni 500 na 600. Sasa mtu ana kakana ana mifuso isiyopungua si 50,000 katika nchi hii. Unaunganisha na mtu anauza kiberiti. Kaka, mtu anauza sabuni. Sabuni shilingi 100 unaunganisha na tajiri kweli? Brother. Ghalib. Achana huyo mtu.
Ukikutana leo na bosi una kitu gani cha kumwambia kutokana na hiki ambacho amekifanya siku ya leo kwa wanayanga?
Yaani kwanza Ghalib nishaye kuongea naye mara moja mara mbili, lakini nitafanya ile kikao rasmi na tajiri nimwambie kwa mambo mazuri ambayo anafanya katika nchi hii na Hussein Yanga, ni lazima aendelee na moyo huo huo kuwasaidia watu. Mdogo wangu huwezi kuamini hapa. Pale twende pale. Kuna mashabiki wanataka kuzamia katika hii mechi, si ndio? Lakini yule shabiki Ghalib amwambia tafuta jezi uingie pale, si ndio? Lakini Ghalib kwa mambo ambayo anafanya katika nchi hii ndio super brand katika nchi hii, ndio mlipa kodi bora kuliko mlipa kodi yoyote katika nchi za Tanzania. Ametoa ajira ambao maelfu na maelfu. Mimi kwa kipekee ni lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta huyu kiumbe katika ardhi ya Tanzania. Mungu angependa tu angemchukua utajiri angepeka nchi zingine, lakini amemleta katika ardhi ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Moyo wake huo aendelee kutenda kwa jinsi anavyotenda, kwa sababu hivyo anavyotenda manake ni baraka zetu sisi ambao tunamwombea, na nyie ambao waandishi mnaenda kuripoti habari zake kwa Ghalib ni tajiri wa mpira. Ni kweli utajiri wake unaonekana. Yanga anakaa Avic Town brother. Avic Town ni zaidi ya Paris, the beautiful city, yani mji bora duniani Paris ni sasa na Avic Town brother. Tafuta timu yoyote katika nchi za Tanzania mwenye kambi bora zaidi ya Avic Town, zaidi ya Yanga, tafuta katika nchi hii. Wengine wanakaa kwenye mabweni kule Chamazi, mabweni wanafunzi. Wengine wanazurura Buguruni huko, hawana sehemu pa kukaa. Lakini jamaa Avic Town brother, kuna kila kitu, kuna jimu, kuna bahari, kuna uwanja wa aina vyote. Wachezaji wanakaa kuna magorofa, kuna apartment bora kuliko sehemu yoyote. Yaani wachezaji wa Yanga ambapo wanapokaa pale, mdogo wangu hujatembea, tembea Ufaransa.
Yaani katika mji bora duniani ni Paris. Yaani Avic Town na Paris ni baba mmoja mama mmoja. Wachezaji wa Yanga nakaa hapo brother.
Sasa leo twende na kikosi chako. Leo kikosi chako kiko vipi mwalimu Yanga?
Mimi kikosi tunamwachia Rima Esto Gamondi, kocha mpira kutoka Argentina. Wakina Messi kina Angel Di Maria wamepita katika mikono yake. Master wa mifumo duniani. Aishakuja na mifumo zaidi ya 4 na wote watu wamezalilika katika nchi hii. Katika nchi hii watu wamezalilika na mmeshuhudia vilio kila kona katika nchi hii. Mpaka wengine wanaimba mapambio wanasema tumtaki Mangungu. Katika nchi hii umeona na bani Afrika hakuna timu ambayo ilishinda kuingia hatua makundi asilimia zaidi ya 100% zaidi ya Yanga. Hiyo yote kwa chini ya Rima Esto Gamondi. Leo Gamondi amepeka Yanga. Yanga inadhulumiwa na Medeama nyumbani kwake. Afrika imejua, Watanzania wamejua na dunia imejua. Leo pale Gamondi amekwambia leo hatuendi kushinda tu. Tunaenda kumdhalilisha Medeama. Tunaenda kumdhalilisha kama tulivyomdhalilisha Simba katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tuliweka kiapo kuwa tutamdhalilisha. Kwa leo tunaenda kumdhalilisha hadharani. Afrika ijue giant katika ardhi ya Tanzania ni mmoja tu, bingwa wa nchi Yanga Africa, finalisti wa CAF. Sio mimi. CAF anajua, FIFA anajua na dunia inajua. Timu nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika inacheza leo. Bingwa wa nchi anacheza leo. Yaani tafsiri rahisi ya klabu bingwa ni leo. Ndio maana tu mashindano ya klabu bingwa mdogo wangu, mabingwa wa nchi. Sio jana viti maalum au washindi wa pili katika nchi. Hii inaitwa klabu bingwa. Yaani iwe bingwa ndio tunacheza leo. Sasa leo tunaenda kucheza kibingwa.
Nataka kuniambia leo kuna goli 5 leo.
Kaka, sisi tukizulumiwa ni kama tulivyodhulumiwa Tanga. Mtu akapigwa hamsa, wakasema mtaki Mangungu. Huu tunaenda kumzalisha, tunampiga, tunamzalilisha, alafu tunaenda kuongoza kundi. Ndio utajua sisi ni nani. Yanga ndio jambo lake. Hakuna timu yoyote duniani. Yaani hata Arsenal waongoza ligi kuu Uingereza, kwa Yanga hii ije Benjamin Mkapa anazalilika.
Unasema?
Arsenal waongoza ligi kuu Uingereza, kwa Yanga hii kija Benjamin Mkapa anazalilika. Hawa tunaenda kuwazalilisha.
Unamaliza maneno wana mwalimu Yanga.
Kwani mechi ya Simba sikukwambia nampiga chuma 5? Sikukwambia? Tunaenda kumzalilisha Medeama. Afrika ndio itajua kwa nini Yanga iko nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Afrika itajua kwa nini Yanga ndio timu yenye nafasi ya pili kwa makombe mengi ukiacha National barani Afrika. Hiyo ndio kubwa wa Yanga. Yanga ndio giant wa mpira wa nchi hii. Unanielewa mdogo wangu? Timu ya kwanza muasisi wa kushiriki kucheza hatua ya makundi kabingwa ni Yanga anacheza leo mdogo wangu.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.